Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni nje ya ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha mjini. Tumekuja hapa kuzungumza na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii, Bwana Anthony Maswi, akitueleza machache kuhusiana na baadhi ya wagombea wengine katika mitaa tofauti tofauti iliyoko katikati ya jiji la Arusha ambao majina yao yameenguliwa, huku akieleza kwamba sababu za kuenguliwa huko watazifanyia kazi kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi hasa kupitia wasimamizi na kanuni zake imeeleza vizuri namna ambavyo mgombea anapoenguliwa nini kifanyike, na wao wanasema kwamba kama Chama cha Mapinduzi wameshaanza kuchukua hatua ili kujua tatizo liko wapi, kwa sababu kanuni zinaeleza vizuri namna ambavyo msimamizi wa uchaguzi anaweza akapitia upya mapitio ya kanuni ili kujua sababu na kuzirekebisha. Lakini hapa tumezungumza na Maswi, ameeleza mengi. Maswali makubwa yalikuwa ni kwamba kwa sababu wao ni chama tawala, sio kwamba tu ni zuga ya kuonyesha kwamba wale wamekatwa ili kuonyesha kwamba kuna usawa pamoja na vyama vingine. Yeye amesema kwamba kama wasingekatwa majina basi asingeita waandishi wa habari, lakini kwa sababu kumekuwepo na malalamiko hayo ndio maana amekuja hapa kuzungumza. Tuweze kumsikia alichokizungumza leo na waandishi wa habari. Mchakato wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali unaendelea. Tarehe 27 ndio kipenga, dakika 90 zitaamua.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumewaita leo waandishi wa habari tuzungumze nanyi kupitia hawa waandishi wa habari. Tumeona mchakato mzima wa uteuzi wa wagombea katika nafasi mbalimbali za wagombea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, ni kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya tumefuatilia kwa ukaribu na tukiri kwamba wapo wagombea wetu ambao hawakuteuliwa na msimamizi msaidizi ngazi ya mtaa. Na tumewaita kuwaambia kwamba sisi nasi tumeona na yapo tayari tumeshaanza kushughulikia changamoto hii, na tunawaomba wananchi wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama pamoja na wale wagombea kwamba wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho tunaenda na tumeshaanza kuhakikisha tunapata haki ya wagombea wetu kuweza kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mtaa. Na ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wa Arusha, uchaguzi huu una kanuni, na kanuni hizi ndizo tulizozitumia sisi kama Chama cha Mapinduzi, lengo ikiwa ni kutafuta haki ya wagombea wetu ambao wameinguliwa au ambao hawakuteuliwa katika nafasi mbalimbali walizoomba. Na ukisoma kanuni za uchaguzi, kanuni zinazoongoza uchaguzi wa serikali za mtaa, kanuni namba 23 kifungu namba 1 kifungu kidogo cha kwanza kinaelezea wazi. Nasi tumeamua kuandika upya kuomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya mtaa urejeo, wapitie upya maamuzi yao walioyatoa baada ya kutokuteuliwa kwa baadhi ya viongozi wetu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini haki itatendeka, tunaamini wale wasimamizi watapitia upya na haki yetu ya kupitia wagombea wetu wataipata. Lakini ndugu zangu, najua wanajiuliza kama ikitokea msimamizi msaidizi wa uchaguzi bado hakutupa haki yetu ya kugombea, kanuni inatuelekeza kukata rufaa kwa kamati ya rufani ambayo ni ngazi ya wilaya. Kwa hiyo niwaombe wagombea wetu, niwaombe wananchi wetu, niwaombe wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kuwa watulivu wakati huu ambapo tunaendelea kufuatilia haki ya msingi ya wagombea wetu, na ninaamini katika mchakato huu wote haki itapatikana. Lakini pia niwaombe sasa vyama vingine, nitoe rai kwa vyama vingine, tufate kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mtaa ambazo tulipewa semina kabla ya mchakato huu, ituongoze kutafuta haki ya wagombea wetu. Lakini jambo jingine mimi niwaombe ndugu zangu, tuepuke lugha za kejeli, Lugha za kashfa, lugha za kuchochea, lugha za kibaguzi, lugha ambazo zitatugawa kwa namna yoyote, kidini, kiuchumi, kikanda, ili uchaguzi huu utakapoisha bado tuache na tunu yetu ya amani, umoja, mshikamano na upendo baina yetu. Huu ni uchaguzi na sio uchaguzi wa kwanza. Tumekuwa na chaguzi hizi na tumeona mara nyingi Chama cha Mapinduzi tukishinda kwa kishindo. Na ndugu wananchi na viongozi wa ngazi ya matawi, wananchi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi tumejiandaa kushinda. Tutashinda kwa sababu vipo vitu vingi sana ambavyo vimepelekea, ambavyo vimefanyika katika mitaa, ambavyo tuna uhakika kwamba ushindi wa kishindo tutaupata tarehe 27 mwezi wa 11. Niwaombe uchaguzi huu, hasa viongozi wenzetu wa matawi pamoja na viongozi wa kata, kwenye kampeni hizi kama maelekezo yalivyokuja, tusimame na falsafa ya mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan ya 4R. Ustahimilivu unatakiwa hata kwenye hili ambalo sisi Chama cha Mapinduzi wagombea wetu hawakuteuliwa, tunaendelea kuwasihi tuwe wastahimilifu kuhakikisha tunapata haki ya msingi ya wagombea wetu kugombea. Kwanza nikwambie ndugu mwandishi wa habari, na niwaambie sisi tunajiamini kwamba fomu tulizojaza tumejaza kwa usahihi, na ndiyo maana kanuni, ukisoma kanuni ya 23 kanuni ya 23, kanuni ndogo ya kanuni ndogo ya kwanza inasema mtu yeyote aliyeomba kuteuliwa kuwa mgombea au mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya mtaa, yani sawa, au anapinga uteuzi wa mgombea yeyote, anaweza kuwasilisha pingamizi na kumwomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi kupitia upya uamuzi uliofanyika ili amteue kuwa mgombea au atengue uamuzi anaopinga, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi baada ya kupitia pingamizi husika anaweza kukubali au kulikataa pingamizi hilo. Maana yake nini? Maana yake tumeomba msimamizi huyu naye ni mwanadamu, tumeomba apitie upya yale maamuzi yaliyosababisha wagombea wetu kutokuteuliwa, na ni kanuni za uchaguzi ndio zinavyoelekeza. Kwa hiyo tumeandika barua kuomba wapitie upya, na nimesema hapa, kama ikitokea msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya mtaa tunachokitegemea hatukikipata, yani kwa maana hata wateua wagombea wetu, bado nafasi, kanuni inatuelekeza kukata rufaa kwa kamati ya rufani ambayo ni ngazi ya nini? Ya wilaya. Kwa mimi nikuhakikishie kwamba haki itatendeka. Na hata hivyo ulivyouliza ni sawa, ndio maana tumesema apitie upya urejeo wa maamuzi aliyoyatoa hapo awali. Ndugu zangu, labda niwaeleze ukweli kwamba nyie wenyewe nadhani hapa 2019 mlikuwepo. Sawa? Na mkitaka kuamini mwenyewe wenyewe kwamba mambo sasa ni tofauti, tazama uchaguzi wa 2019, tazama uchaguzi wa 2024. Nimetangulia kuambia hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea falsafa nzuri ya 4R. Na ndio maana atakayesema kwamba ni zuga, basi tungewaacha wagombea wetu. Lakini pamoja na sisi chama tawala, wagombea wetu hawakuteuliwa, na ndio nendeni hata huko kwenye mitaa bado wanahamaki kama sisi kwamba kwa nini hawakuteuliwa. Sasa lakini pia tukumbuke kwamba kanuni sasa hivi ni kanuni nzuri, zimebadilika, kwamba hakuna mgombea kupita bila kupingwa. Hata ukiwa peke yako unapigiwa kura ya ndio na hapana. Kwa hiyo ni mambo mazuri na makubwa, lakini pia imeonyesha ustahimilivu, lakini imeonyesha demokrasia ya kweli na ya haki ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta katika uchaguzi huu. Ndugu zangu, labda niwaambie hili japo sio la alipo kwenye, lakini naomba niwaambie kwenye mchakato wa kura za maoni zipo kanuni za uteuzi wa viongozi wa vyombo vya dola. Ndani ya kura zetu za maoni tulieleza, na kanuni hizo zipo, kuwa mshindi wa kura nyingi au kuongoza katika kura za maoni sio ndio sifa pekee ya kusababisha wewe ukateuliwa. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo yanasababisha mpaka vyombo au mamlaka ya uteuzi isikuteue. Na tayari niwaambieni, sisi ndani ya chama chetu ngazi ya wilaya ya Arusha mjini tulipokea mapingamizi mengi na tumeyafanyia kazi, na mpaka hivi mnavyoona leo tayari mpaka tumepeleka majina, yani kwa maana tumeenda, watu wameenda kugombea, tumerudisha majina kwa ngazi ya mitaa na wamegombea.
Tayari sehemu zozote ambazo zilikuwa na changamoto zote zimeshatatuliwa, na ni kwa maelekezo ambayo pia makao makuu walitoa maelekezo mazuri kwamba matatizo yote yaliyojitokeza kwenye uchaguzi huu basi yatatuliwe, na yametatuliwa. Pingamizi tumesikiliza rufani nyingi, na mimi naamini kwamba swala la nani kashinda nani agombee, hilo ni jukumu la halmashauri kuu ya CCM wilaya ambayo ndio yenye mamlaka ya kuteua mgombea kwa ngazi ya mtaa. Hapana, sio zuga. Hata sisi huyo atakayesema ni zuga, basi na sisi tungepita wote. Yaani tulikuwa tuna sababu, kwani wangerudi wasingeenguliwa tusingewaita, umeelewa? Wangeenguliwa tusingewaita, lakini kwa sababu na sisi ni sehemu ya watu wa ugombea wetu wameenguliwa, ndio maana sasa tuepuke dhana hiyo. Ni dhana, yaani mtu anahisi, tusilete kuhisi hapa. Yule msimamizi msaidizi wa uchaguzi anafuata kanuni na sisi lazima tufate nini? Kanuni. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana wakaweka vyombo vya rufani kwamba tunaomba urejeo, urejeo usipokubalika tunaenda kwenye nini? Kwenye kamati ya rufani. Kwa hiyo ndio maana nimetoa rai vyama vingine vifuate kanuni, kwa maana ya kwamba na wenyewe wana ruksa ya kuandika urejeo wa kumwomba msimamizi msaidizi aandike urejeo, lakini pia kukata rufani kama ambavyo tunafanya sisi. Sipendi sana kuwajibia, lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kanuni hizi zimeeleza. Ukisoma hapa chini unaambiwa, kwa mfano msimamizi msaidizi amepewa siku 2. Sisi tumepewa siku 2 kukata rufaa, kwa maana kuomba urejeo, na kama hakutakuwa na huo, hakutakuwa na haki, tunapanda kamati ya rufaa na yenyewe ina siku nadhani zisizopungua 3 au 4 kusikiliza. Kwa hiyo siku hizi ndio maana nimeomba rai. Sasa ni wakati wa kuhangaika kuhakikisha wagombea wetu wanafanyaje? Wanarudishwa kutokana na hizi kanuni. Uchaguzi huu unaongozwa na hizi kanuni, na hata sisi Chama cha Mapinduzi tunafuata nini? Hizi kanuni. Ndio maana hapa tulipo tunahakikisha wagombea wetu wanarudi kwenye boksi la kula.